Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Dakika ya 19 anakwamisha mpira wavuni, inaonekana dhahiri kama wanauondoa ule.
Goalkeeper kauacha ule mpira kwa sababu yeye ndo alikuwa anaweza kudaki kwa urahisi zaidi, na umeona inavyoonekana, lakini matokeo yake wamechanganyana yeye na beki wake, mambo yamekuwa matamu.
Haya, so kusema ametoa assist Hamisi Abdalali, maana alipiga kisigino ukamtengea kwa kisigino. Hizi assist za visigino zinazidi sasa.
Hata kama si mwenzio unamtengea.
Da. Ha. JKU afanya subra. Kaseke jaza ndani nyingine. Sumbi, goli la pili. Elinywesi ya Sumbi. Dakika moja na nusu tu imetosha yeye kuandika goli lingine kwa upande wa Singida United. Mahakika Singida hawataki kubanduka kileleni. Wanaandika goli la pili dakika ya
Na aina ya goli zuri kwa sababu ni cross ambayo imeweza kuunganishwa moja kwa moja ndani ya penalty area au penalty arc, penalty spot kabisa, lakini kikubwa zaidi kwamba hawajaweza kumkaba yule mfungaji, na ukiangalia kuna watu zaidi ya wanne ambao wako free wameshindwa kufanya coverage. Kwa hiyo ni lazima waadhibiwe, hasa ukiangalia aina mpira.
dakika moja tulivyopinduka tu. Au wanataka kuendeleza zile tatu tatu zao.
Bora waendeleze, alafu tuangalie itakuwaje huko mbele ya safari, sababu kama unavyojua katika kundi ambalo wanatarajia kucheza nao, kama hajacheza na Azam atacheza na Simba, kama hajacheza na Simba anacheza na URA. Kwa hiyo.